Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Aya, karibu katika uchambuzi wa MCL Digital. Leo ni Februari 20. Kikubwa tunaizungumzia michezo ya ligi kuu Tanzania bara ambayo imefanyika leo. Kwanza tuna michezo ambayo imefanyika, Yanga imecheza na Mbao kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Yanga imefanikiwa kushinda kwa magoli 2-1. Vile vile Ndanda imetumia vizuri uwanja wake wa nyumbani kwa kuichapa Singida United goli 2-0. Vile kuna mechi ya Prison imeichapa Mbeya City. Kwa hiyo katika debi ya Mbeya Prison kaendeleza ubabe wake kwa Mbeya City, na KMC imeichapa Mtibwa goli 1-0. Na vile vile kwenye mjini Shinyanga Stendi imepata sare ya bao 2-2 na Lipuli. Labda Charles, kikubwa hapa tutajadili mechi ambayo imeonyeshwa ya Yanga na Mbao. Yanga leo wamefanikiwa kushinda kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Pamoja na kipindi cha kwanza ambao kupata bao la mapema. Wewe unadhani leo nini kilicho motivate Yanga kupata ushindi kwenye mchezo wa leo?
Ya kikubwa ni Yanga kwanza wametumia udhaifu wa safu ya ushambuliaji Mbao, kwa sababu katika siku za hivi karibuni Mbao wamekuwa wana struggle kupata katika eneo lao la ushambuliaji, na hata ukiangalia bao ambalo leo wamepata ni mfungwa na Ndaki ambaye kiasi si mshambuliaji kiasili. Kwa hiyo hiyo ni udhaifu mmoja ambao Yanga pia wameutumia. Lakini kingine mimi nadhani mwalimu Mwinyi Zahera amefanikiwa kuisoma Mbao kwamba ni aina gani ya timu na awadhibiti vipi. Kitendo cha kupata bao la mapema la kusawazisha wakati timu zimeingia tu kipindi cha pili, kwa namna moja au nyingine ni kitu ambacho kilichokuwa kinawaangusha Yanga katika mechi nyingi ambazo walikuwa wanapoteza dhidi ya Mbao, kwa sababu unapocheza na timu kama Mbao, kadri muda unavyozidi kwenda, kama uko nyuma, maana yake timu inakuzoea na inakuwa haina hofu ya kucheza na wewe. Lakini leo tumeona wameingia tu kipindi cha kwanza, cha pili wakapata lile bao la kusawazisha. Maana yake inafanya nini? Ni Mbao bado anazidi ile hofu ya kwamba hii ni timu kubwa, hatupaswi tena kuendelea kufunguka. Inawafanya wacheze sasa kwa uoga, na ndio hicho ambacho kimekuja kuwasaidia Yanga mpaka kuja kupata bao la pili. Lakini tumeona pressure kubwa sana kwa Yanga leo, walionekana wanakiwa kutafuta matokeo.
Labda kingine umeangalia goli walofunga Mbao na nikaangalia goli alofungwa tena Kabwili, kipa mzuri anachipukia. Lakini magoli naona anafungwa magoli ya cross, yanagongwa vichwa, anaingia. Je, nini unamtazama Kabwili? Ana mapungufu gani kwenye hilo?
Nadhani tunaweza ili sasa linaanza kuwa ni tatizo la kinchi. Tunaweza tukaliona kwa Kabwili leo tu, lakini tukumbuke jana pia katika mchezo wa Simba na African Lyon tumeona goalkeeper Kisembo amefanya mistake kama ile aliyofanya Kabwili. Mpira unakuja cross, anaenda bila hesabu na augusi mpira, mwisho wa siku mfungaji anaumalizia. Kwa hiyo kuna tatizo ambalo kuna ile misingi au kuna zile mbinu za msingi za goalkeeper, hasa katika kucheza mipira ya cross na kona, inaonekana ni tatizo kwa makocha ama goalkeeper wa timu zetu. Ukiangalia kama Yanga ndani ya hizo siku za hivi karibuni tumeshuhudia Rostand Jeu akiondoka kwa sababu aina hii mipira ndio imemuondoa Yanga. Lakini Klaus Kindoki naye amekuwa na tatizo hili hili na sasa hivi tunaliona kwa Kabwili. Kwa hiyo ina maana kuna kitu fulani ndani ya Yanga kinapungua na hichi ndio kinawagharimu.
Kwa hiyo ni labda Charles, ni ishara kwamba makocha wa makipa kuna tatizo ambalo linaonekana kwamba kwa sababu hata Aishi Manula naye na michezo ya cross inaonekana inamsumbua sana.
Yani kuna tatizo ambalo linaonekana tulishuhudia katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Lesotho kule Masero akifanya kosa la namna hiyo. Lakini pia tumeona sasa hivi hata Razak Abalora Azam na amekuwa na mistake, goli ambalo Alliance walisawazisha pale Chamazi, faulu ilipigwa, Abarola akaenda tu, yani alikuwa bila naye akaenda akaongeza akagongesha mwamba, mpira ukarudi wakasawazisha.
Alitoka bila taarifa.
Kwa hiyo nadhani kuna shida kubwa. Inawezekana tunamuona Kabwili lakini ni kama ni kioo kwamba mpira wetu una shida kwenye upande wa goalkeeping.
Labda leo Yanga nimeona kocha amemwanzisha Boban na kwa mara kwanza nimeona amemaliza dakika zote 90. Je, unadhani kwamba sasa Boban ni sahihi au kwa sababu Feitoto leo hayupo basi ndio maana Boban ameanza?
Ukiangalia Yanga ina uwanda mpana katika uteuzi wa kikosi chake. Wanaoanza viungo, yani ina viungo wachache sana katika timu yao. Idadi kubwa ya wachezaji katika eneo la ulinzi pamoja na ushambuliaji. Kwa hiyo nadhani ni kwa sababu ya machaguo tu ambayo alikuwa nayo ndio maana hakuwa na jinsi, kwa sababu ukiangalia kwenye benchi hakuwa na watu wengine. Mtu kama Jafari Mohamed anaonekana hayuko vizuri, lakini pia yani nadhani ni hicho kwamba hakuna mtu ambaye labda mwenye experience anayeweza kucheza mechi kubwa na za pressure kama zile zaidi ya Haruna Moshi.
Umeangalia matokeo kwa ujumla ya ligi ilivyokuwa. Je, hii ni ishara kwamba sasa Yanga wamesahau kile kipigo cha Simba, sasa wanaelekea kwenye Kurudi kwenye mstari wao wa ushindi, na Makambo leo amefunga baada ya kupotea kwa almost kwa mwezi mzima hajafunga goli lolote kwenye mechi za ligi, na leo amefunga.
Yeah.
Unazungumziaje?
Nadhani Yanga bado ni washindani sahihi kwenye mbio za ubingwa kwa sababu sifa au siri mojawapo ya timu inayopigania ubingwa ni kujirekebisha kwa haraka baada ya kupoteza mchezo, kwa sababu kama ingekuwa ni timu ya kawaida baada ya kipigo kama cha Simba leo tungeona wako chini, lakini wangekuwa na wangefanya vibaya. Lakini kitendo cha kupata ushindi leo maanake kinarudisha morali ya timu na wanapoteza ile machungu ya kufungwa na timu, kisaikolojia inakaa sawa. Lakini pia ingekuwa ni threat, ni tishio kwao Yanga kama leo wangepoteza, kwa sababu hali ya kwanza kisaikolojia ya wachezaji ingekuwa wako chini na kuzingatia na mechi nyingi ngumu zinakuja za nje ya jiji la Dar es Salaam ambako watakuwa mbali na mashabiki wao. Lakini pia kingine ina maana wangezidi kutengeneza pressure kwao kwa sababu wapinzani wao Simba wanaonekana wanashinda vizuri katika viporo vyao.
Basi asante ndugu mtazamaji, tuendelea kutufuatilia kwenye MCL Digital. Subscribe channel yetu uweze kupata habari zaidi na zaidi. Asante.